Tukirejea hapa jijini Nairobi, wafanyibiashara mtaani Eastleigh wana wasiwasi baada ya wahuni kuvamia jumba moja la biashara na kuvunja maduka kadhaa. Watu hao waliharibu na kupora mali huku mgogoro wa umiliki wa maduka hayo ukitokota. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, inadaiwa kuwa mmiliki mpya wa jengo hilo anawataka wafanyabiashara wahame licha ya kuwa na mkataba wa kusalia kwa miaka 6 ijayo.
Ni hasara kubwa baada ya maduka kadhaa kuvunjwa na wafanyabiashara kuachwa katika njia panda.
Watu wakaingia ndani, wakafungulia maji, sijui kaingia kwa manguo. Na sisi by the way riziki yetu tunapata hapa.
Inadaiwa kundi la wahuni walifika kwenye jengo la United Textile Center mtaani Eastleigh na kusababisha hasara hii yote baada ya kuvunja mlango na kuingia.
Walikuwa wamejaribu kuvunja maduka zingine pia wakashinda, wakaanza kuvunja zile makioo, na unaona hii damage ni kubwa sana, pia wewe unaweza ona. Hao watu wote ni wako na maduka ndani, kuna 64 shops ndani ya duka. Kuna watu wengi walikosa kazi leo, kuna watu wengi waliumia.
Mali ya thamani kubwa iliharibiwa pamoja na kamera za CCTV na nguvu za umeme. Sasa maduka kadhaa yamefungwa, wafanyabiashara wakihofia kupoteza biashara na hata kazi. Maduka zaidi ya 68 yako hapa. Wamiliki wa maduka hayo wanasema walikuwa na mkataba wa miaka 30 na mmiliki wa jengo hilo na sasa zimesalia miaka 6. Ila jengo hilo limeuzwa na mmiliki mpya anataka kuwavurusha.
Walishinda kupitana ya kwamba yeye anataka kubomoa na hawa wanataka kujua protection yao, hii lease ilikuwa ni ya nini, kwa sababu bado kuna lease haijaisha, na wewe umenunua nyumba, ni kweli hatuwezi pinga, lakini hii lease yetu haijaisha, itakuwaje?
Waathiriwa wamewasilisha kesi kotini na wanasubiri uamuzi. Franklin Wala, Runinga ya